Mwana has_billion, tukiachana na maisha ya superstar ambaye ni mtoto wake halisi, namzungumzia Diamond Platnumz. Naomba nikupeleke ukatazame maisha halisi ya Mama Dangote, namna ambavyo amekuwa akiishi nje ya umaarufu ule ambao mimi na wewe tunauona kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ule ambao tunausikia kupitia jina la mwanaye Diamond Platnumz, namna ambavyo amekuwa akiishi pia na wajukuu na vyote ambavyo hukufanikiwa kuviona. Lakini kabla sijakupeleka deep zaidi, nikukumbushe tu, hakikisha umesubscribe, umebonyeza pia alama kikengele ili tuende ukaitazame habari hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, kama ulikuwa haufahamu kabisa, ni kwamba Mama Diamond Platnumz ni miongoni mwa wanawake ambao wanaishi maisha real nje ya mitandao ya kijamii, lakini sometimes mpaka maisha yao real wanayaleta ndani ya mitandao ya kijamii. Utamkuta anatembea zake peku, anaingia shambani, analima, anamwagilia maua, anasafisha bustani, lakini pia anacheza na wajukuu zake, na utamwona pia akiwa amekaa anakula nao. Hakuna mambo ya fake fake. Hauwezi ukamkuta na makeup sana akiwa mazingira ya kawaida. Amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wana inspire watu kuishi originali ile ile, yani kuishi kawaida sana na maisha mengine pia aweze kuendelea. Of course pia mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikitazama video ambayo inamuonesha akiwa anacheza na wajukuu zake. Nazungumzia watoto wa Diamond Platnumz pamoja na mrembo mrembwende anayeitwa Esma Platnumz. Utaona kuna maisha ambayo wengi wao wasingeweza kuyaishi kwenye namna ambavyo anaishi Mama Dangote. Miongoni mwa vitu ambavyo anavitengeneza ni kutengeneza taswira halisi kwa ajili ya wajukuu zake ambao hawayafahamu maisha ya michanganyo hiyo, yani hawafahamu kabisa maisha ya shida shida kama hizi ambazo mimi kijana wenu hapa ninazo ama wewe pia mwana has_billion unazo. Ni namna ambayo inawatengenezea maisha ya kipekee. Kwa mfano, amemchukua Nillan, akamchukua pia na mrembo Princess Tiffah, mtoto wa Chibu Dangote, akaja nao Bongo. Watu wanatamani kuona anaishi maisha ya kifahari na wao, lakini anaishi nao kawaida kwa sababu tayari maisha ya kifahari wanaishi wakiwa na mama yao SA. Lakini pia miongoni mwa vitu bomba zaidi ni namna ambavyo amekuwa akiwafundisha nao kuishi maisha kama hayo. Nikasema hili ni jambo zuri kwa ajili ya mwana has_billion kuwa updated nalo, lakini pia aweze kufahamu ya kwamba ni nini kinachoendelea. As we speak this time around, tayari familia ya Zari na Chibu Dangote ipo jijini Dar es Salaam. Wamekuja kwa ajili ya kujumuika na bibi yao kipenzi pamoja na baba yao mzazi, namzungumzia Diamond Platnumz. Kuna hayo na mengine ambayo mimi nitakuwa nikiendelea kusogezea taratibu taratibu kadri nitakavyokuwa nimeyapokea. Endelea kuwa sehemu ya hii familia has_billion kwa ajili ya update zingine nyingi zaidi hapo baadaye.
Hii ndio vision kubwa ambayo tuliokuwa nayo, tukiamini asiyefanya kazi asile, tukiamini ya kwamba watu kulipa kodi, kwa maana kodi ilianzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na watu hawezi kulipa kodi kama watakuwa wafanyakazi kwa bidii. Na hiyo sio kwamba tumetoa maneno yetu au tumetoa kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndiye baba yetu sisi na ndiye baba yetu wa imani. Pamoja alikuwa ni mtu mwenye imani kubwa na kuliamini neno la Mungu na kusema na Mungu ana kwa ana, lakini alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfanya biashara, hakwenda kuomba hela kwa jirani. Na huu ndio wito wetu mkubwa, tukiamini watu kuifanya kazi kwa bidii. Sasa hapa Kristo aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Anaposema mafuta, ana maana majukumu, ana maana assignment. Kuna vitu vitatu ambavyo hatuna budi sisi kama mwili wa Kristo kuviangalia, navyo ni kuangalia vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa doctrine, yani mafundisho halali ya kimungu.
Ambapo kila dhehebu, kila dini ina mafundisho halali sawa sawa na misaafu inavyosema. Na kuna kitu kinaitwa vision, yani maono. Kuna maono. Maono ni mwelekezo au ndoto kamili ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaishusha ile ndoto, na kupitia ile ndoto ndipo anapotoa provision, anapotoa msaada wa jambo fulani. Na kuna kitu cha tatu hichi ambacho kidogo kinaleta mgongano, lakini nachojua kwamba siku zinavyokwenda neema itazidi kuwafungua watu na kulielewa neno la Mungu na kuelewa maadhi yake ni revelation, yani mafunuo. Mafunuo ndio kidogo yanaleta tafrani katika mwili wa Kristo, lakini kama tukikaa pamoja na watu wakajifunza doctrine ya kwenda Bible school na kulearn about what the Bible says about, alafu na vile vile watu wakawa na vision, kwa maana tukiwa na vision hakutakuwa na mgongano wa aina yoyote. Kama jiji la Dar es Salaam litakuwa na wahubiri 10 na wahubiri wote 10 wanahubiri ujumbe wa aina unaofanana, hiyo ina maana tuna mhubiri mmoja na photocopy 9. Hatutaweza kuleta amani kwenye nchi. Kila mmoja asimame sawasawa na wito aliyokuwa nao, na kila mmoja aangalie neema aliyokuwa nayo. Na Yesu Kristo alisema, Baba Mtakatifu, ninaomba hao ulionipa wawe umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja, ili dunia ikapate kuona utukufu wangu. Tukijenga hiyo hali ya kuwa na umoja, taifa letu litakuwa heri. Haleluya. Hivyo kwa wakati huu ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Arise and Shine ambayo imesimama vema mpaka siku ya leo tumesimama mahala hapa. Kanisa la Calvary Assemblies of God lina matawi nchi nzima zaidi ya 1200, na kila kanisa lina nickname inayoitumia. Ndio maana wakati mwingine Mheshimiwa Rais hauwezi ukatambua uwepo wetu. Uwepo wetu ni mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na kitu kikubwa ambacho tumesimamia ni kwamba watu wasiwe na wivu na mwenzake, watu wawe na moja na mshikamano, na hicho ndicho kilichopo katika watumishi wote wa kanisa ya Calvary Assemblies of God. Leo hii tuna celebrate, haleluya, tunashangilia neema ambayo iliyoshuka, na uwepo wako Mheshimiwa Rais umefanyika kwetu faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Kanisa litaacha kuliombea taifa, kanisa litaacha kuwaombea viongozi, kwa maana hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, muombee watawala ili injili yetu iende kwa amani na watu wawe na heri. Na tumegundua kitu kimoja, kama watawala hawatawekwa mikononi mwa Bwana, basi maadui wanaweza wakaingia na kuvuruga akili za watu. Mheshimiwa Rais, najua una kazi kubwa sana kuwaongoza Watanzania milioni 60, hiyo sio masiara, na kila mmoja ana itikadi yake na imani yake. Na kuna wengine wale ambao hawana dini kabisa wamejiingiza zaidi kwenye matambiko na ushirikina, na hawa wote unawaongoza. Unahitaji neema ya Mungu ya ulinzi katika maisha yako. Siku zote, siku zote tunatakiwa tuwe waangalifu sana katika kuwaombea watawala ili amani iweze kushuka. Na ni maombi tunadua Mungu akakujalie hekima, akujalie nguvu na uwezo, na akakupe macho ya kuona mbali. Nilitaka tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, haleluya, kazi unayoifanya ni ngumu na ni nzito, lakini unamhitaji Yusufu akueleze nini kinachoendelea. Kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais ni nzito, unamhitaji Daniel awe jicho la kuona mbele kule tunakoona. Nikizungumzia Danieli, nina maana Mfalme Nebukadreza ambaye aliitawala dunia yote, aliitawala dunia yote. Kuna kipindi alizungukwa na wenye hekima na wenye busara na wasomi wa aina mbalimbali, lakini kuna ndoto aliiota. Ile ndoto ilimvuruga akili. Wenye hekima hawakuiweza, wenye busara hawakuiweza, wazee na wanajimu hawakuiweza, lakini Daniel alipoingia alimfungulia siri hiyo mfalme.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.